Is a night of your breakthrough.
Leo hii ni jioni ya upenyo wako, ni jioni ya muujiza wako.
It's a night of your miracle. Amen.
Amina.
Tomorrow I have a very special sermon.
Hapo kesho niko na ujumbe spesheli.
The sermon I'll preach tomorrow, some of you have never heard it anywhere.
Mada ya kesho ndiyo hii. Wengine hamjaisikia mahala pengine.
So make sure you come tomorrow.
Kwa hivyo hakikisha umekuja kesho.
When I think about tomorrow, I am not very happy.
Nikifikiria kuhusu kesho nahofika sana, kwa maana kesho ni tamati, alafu itakuja wakati mwingine.
Because I feel tomorrow will be our last day. And then we come another time. How many people would like us to come any other time in Kayole?
Wangapi wangetaka turejee hapa Kayole?
We shall come another time.
Tutakuja siku nyingine, lakini hii leo tupo, alafu kesho.
But today we are here. And then tomorrow. Amen.
Amina.
John 3 and verse 16.
Yohana 3:16 Biblia inasema,
The Bible says, for God so loved the world.
maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu.
I'm going to preach for very few minutes.
Nitahubiri kwa dakika chache.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son,
Na jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa kipekee, yeyote atakayemwamini hataangamia, lakini atakuwa na uzima wa milele.
that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. On Thursday, we talked about for God.
Hapo Alhamisi tukaongea kuhusu Mungu.
Yesterday, we talked about he so loved the world.
Hapo jana kaendelea kuongea kuhusu upendo wake kwa dunia, kaongea kuhusu upendo wa Mungu.
We spoke about the love of God. Today, I'm talking about he gave his only begotten Son.
Na hii leo nitaongea kuhusu alimtoa mwanawe wa kipekee, na mada yangu ndiyo hii: haufai kuangamia, haifai uangamie.
And my topic is, you should not perish. You should not perish. John 3:16,
Yohana 3:16.
you can preach it every day the entire year.
Unaweza hubiri kila siku mwaka mzima
And you won't even touch the quarter of John 3:16.
na hata hautamaliza kuota yake.
Jesus came to the world
Yesu akaja ulimwenguni kwa maana Mungu alinipenda na anakupenda pia, akatupa kipawa.
because God loved me and he loved you. He gave us a gift. The gift is called Jesus.
Zawadi ni Yesu.
So today I want to define to you,
Kwa hivyo leo hii ningetaka kukutambulisha Yesu ni nani.
who is Jesus? When people say Jesus Christ,
Wakati watu wanaongea kuhusu Yesu Kristo, watu wa Kayole, Yesu ni nani?
people of Kayole, who is Jesus? Some people say Jesus is a prophet.
Wengine wanasema yeye ni nabii,
Others, they say Jesus
na wengine wanasema Yesu ya kwamba ni Mungu wa Marekani,
is an American God. It is the way America came to colonize us or something like that.
ya kwamba ni vile wa Marekani walikuja kama wakoloni wakatumia Yesu,
Others say that Jesus is a white man.
na wengine wanasema yeye ni mzungu.
But who is Jesus?
Lakini Yesu ni nani?
How many people would like to know who is Jesus?
Wangapi wangetaka kujua Yesu ni nani?
Wave your hands and shout hallelujah.
Pungia mkono useme haleluya.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Please be very attentive.
Kwa sababu uwe makini, using'atuke.
Don't try to go home. Something is about to happen in this meeting.
Jambo linakutendekea katika mkutano.
Who is Jesus?
Je, Yesu ni nani?
Jesus is God who came to the world in human body in order to save us.
Yesu yeye ni Mungu ambaye akaja ulimwenguni akiwa mwili wa binadamu ili atuokoe.
Let me say that again.
Wacha nirudie.
Jesus is God who came to the world in human body to save the people of Kayole.
Yesu ni Mungu akashuka ulimwenguni katika mwili wa binadamu ili awaokoe watu wa Kayole.
Now listen to me.
Nisikize kwa makini.
Nobody can operate in Kayole
Hamna yote anaweza fanya jambo lote Kayole ama afanye kazi duniani kama hana mwili wa binadamu.
or operate in this world if they don't have a human body. That's why even demons, they have to enter somebody's body
Ndio maana mapepo lazima yaingie mwili wa binadamu ili akaweze kufanya kazi.
for them to function. One day demons entered pigs.
Siku moja mapepo yakaingia nguruwe, yakaingia wanyama,
They entered animals. Because the spirits cannot operate on this earth.
kwa maana mapepo hawezi tenda lolote duniani.
So God could not be able to operate on earth
Kwa hivyo Mungu hangetenda lolote hapa duniani, haswa kufanya kile ambacho alitaka kufanya.
very well to do what he wanted. So he entered into the womb by the Spirit of God
Kwa hivyo akaingia tumboni kwa Roho wa Mungu
of a virgin woman called Mary.
kwa bikira mama ambaye alikuwa anaitwa Maria, alafu akazaliwa kama binadamu.
And then he was born as a human being. Why was it important for God to be born like a man?
Ni kwa nini angezaliwa kama Adam.
Listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
In my house, I have a small boy.
Katika jumba langu niko na mtoto mchanga.
One of my beautiful daughters got a small boy.
Binti mrembo akapata mtoto.
Now this small boy, every time we want to communicate,
Huu kijana mdogo, kila wakati nikitaka kuwasiliana siwezi enda kwake.
I cannot go to him and tell him how he's called Chanel.
Anaitwa Chanel.
And tell him, Chanel, what do you think about Kibra MP?
Mwambie Chanel, unafikiria nini kuhusu yale?
What do you think about the community of Kenya?
Unafikiria nini kuhusu jamii ya Kenya?
Chanel, tell me about the economy of Kenya. What do you think about what will happen?
Niambie kuhusu uchumi wa Kenya.
What do you think about the government of Jubilee?
Wafikiria nini kuhusu Jubilee?
If I tell Chanel, Chanel is a small boy.
Ni mtoto mdogo.
If I tell him things like those,
Nikimuuliza mambo kama yale,
he just be looking at me like, give me milk. Don't ask me those things. Just give me milk. I want to take some milk and then I can sleep.
ataniangalia akishindwa maziwa gani naitwa Jubilee.
So because we cannot be able to communicate,
Lakini kwa sababu hatuwezi wasiliana,
every time I want to communicate with Chanel,
kila wakati nikitaka kuachilia na ule mtoto, unajua anafanya nini?
you know what I do? I go on my knees.
Ninapiga magoti.
When I go on my knees, I change my language.
Nikipiga magoti ninabadilisha lugha.
Instead of saying Jubilee and saying economy,
Badala ya kusema uchumi na Jubilee na court,
I begin to say things like buju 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 buju.
ninasema buju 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 buju.
Buju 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 buju.
Buju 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 buju.
Buju buju buju.
Buju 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 buju.
When I say buju buju, Chanel is very happy.
Nikisema buju buju, Chanel anafurahia.
Then he lift up his hands like this and telling me, oh, please hold me, I want to pray.
Anainua mikono akitaka kuinuliwa.
That is how we communicate with that boy.
Hivyo ndivyo nawasiliana na ule mtoto, kwa sababu mimi ni mkuu sana kwake.
Because I'm very big for him. And I'm able to act like a small boy.
Sina budi kuwa kama mtoto,
But he cannot be able to act like an adult.
lakini yeye hawezi kuwa kama mtu mzima.
Listen to me.
Nisikize kwa makini.
God is too big and we are too small.
Vile vile Mungu ni mkuu mno na sisi ni wadogo.
So God had to come down and behave like us
Mungu hakuwa na budi kuja duniani awe kama sisi ili tuweze kuwasiliana.
so we can be able to communicate. He had to become a human being.
Lazima angekuwa kama binadamu, akatoka mbinguni akashuka duniani
He came from heaven and he came to our level. He began to walk in the place called Galilee.
akatembea Galilaya.
He wanted to communicate with you.
Alitaka kuwasiliana nawe.
He ate what you ate.
Alikula kile ulikula, akacheza akaomba nasi.
He played with us. He wanted to connect with us.
Alitaka kupatana nasi.
And today, you are connecting with God in the name of Jesus Christ.
Na hii leo unapatana na Mungu katika jina la Yesu.
Hallelujah. If you can hear me, wave your hands and shout hallelujah.
Haleluya. Kama unanisikia, punga mkono, sema haleluya.
My preaching is a question.
Na kwamba mahubiri yangu ni swali.
Who is Jesus?
Yesu ni nani?
Now Jesus is the Prince of Peace.
Yesu Kristo. Yeye ni mkuu wa amani ama Bwana wa amani.
The Bible says, for unto us a child is born,
Biblia inasema kwamba sisi tumepewa mwana, pia mtoto tumepewa, na serikali itakuwa mabegani mwake.
unto us a son is given, and the government is upon his shoulder. His name shall be called Wonderful Counselor,
Ataitwa mwalimu wa ajabu ama mshauri wa ajabu, Mungu mkuu, Baba wa milele, kwamba ni Bwana wa amani.
Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Brothers and sisters, Jesus is the Prince of Peace.
Baba, ndugu na dada, Yesu ni Bwana wa amani.
That is to say, if you don't have Jesus, you don't have genuine peace.
Hiyo ni kumaanisha kama hauna Yesu, wewe haujui amani.
You may have a beautiful wife,
Unaweza kuwa na mke mrembo,
but a beautiful wife can even add stress and ulcers in your body.
lakini mke mrembo anaweza kupea stress na hofu.
One day a man entered into my office.
Kumoja, ndugu mmoja akaingia ofisini, ana kimo kirefu, alikuwa na gari mzuri.
He's a big man, taller than me. And he was driving a nice car. Then he told me, Pastor Dan, as you are seeing me like this, I have enrolled for counseling by a counselor.
Akaniambia, mchungaji, vile unaniona hivi, mimi nimekuwa na mshauri.
I told him, what's the problem with you?
Muuliza shida ni nini?
You are driving a nice car.
Gari unalo nzuri, na uko na watoto wazuri, na uko na biashara pale mjini.
You have some wonderful children. You have a business in town center. He told me, Pastor, you don't know.
Amwambia mchungaji, hauna habari, mke wangu mrembo,
My wife is a terrible wife.
mke wake ni nyoka.
My wife is a terrible wife. Cobra.
Mke wake ni nyoka.
It's like cobra. Cobra, you know cobra does that, you know. Pew!
Mke wake ni nyoka, akiinuka hivi anakutemea mate.
I tell you, it's a cobra because this man was stressed by the wife.
Maana jamaa amehofishwa na mke, lakini mke ni mrembo kuruka.
The wife is very beautiful.
Mke ni mrembo.
But sometimes beauty is not peace.
Lakini ujue kuna tofauti ya urembo na amani.
A car is not peace.
Gari sio amani.
You'll be surprised.
Utashangaa.
Somewhere here in Kayole, some people drive very nice cars.
Hapa hapa Kayole kuna watu wako na magari makubwa makubwa,
But they come to pick young girls for sex. Young girls, the age of their daughters.
lakini wanachukua vidosho wadogo ambao ni kama binti wao ili wafanye ngono.
You know why?
Wajua ni kwa nini?
They are looking for something that can only be got in Jesus Christ.
Wanatafuta kitu ambacho chapatikana kwa Yesu Kristo pekee.
Jesus is the Prince of Peace.
Yesu ndiye Bwana wa amani.
When you go to our universities, from 2014 to 2018,
Ukienenda vyuo vikuu tangia mwaka 2014,
over 20 students committed suicide.
zaidi ya wanafunzi 20 walijiua hii nchi.
In this country, in 2016,
Pale mwaka 2016
over 1,400 people committed suicide.
zaidi ya watu 1,000 wakajiua.
I was speaking to somebody from America.
Nilikuwa naongea na mtu pale Marekani, dada mrembo, kazi nzuri, ananiambia mimi silali, mie silali,
Beautiful lady, beautiful job. She was telling me, I don't sleep. I don't sleep. I am taking antidepressants.
madawa ya kupunguza hofu na inywa.
I said, what's wrong with you?
Shida ni nini?
America, there is no potholes.
Marekani hakuna mashimo,
America, there is not all these problems that we have here in Africa.
angalau hawana mashida kama ya Afrika.
He told me, Pastor, listen to me.
Mchungaji, sikiza kwa makini.
Here in America, our young people are drug addicts.
Hapa Marekani vijana wanakula mihandarati.
Here in America, the booming business is pornography.
Hapa Marekani biashara ambayo imebobea ni ya zinaa.
That's when I discovered
Ndio maana nikatambua
hope is joy and peace is not in America.
amani na furaha ziko Marekani, amani haiko Canada, amani haiko Jerumani,
Peace is not in Canada. Peace is not in Germany. Peace is only in Jesus Christ.
inapatikana kwa Yesu pekee.
Hallelujah.
Haleluya!
We are people here.
Tuko na watu hapa hapa tumesumbuliwa na mapepo.
We have been traumatized by demons. But I came to let you know there is one called the Prince of Peace.
Nimekuja kuwaambia kunaye Bwana wa amani, anaitwa Yesu Kristo.
His name is Jesus Christ. Isaiah 48 and verse 22, the Bible says,
Isaya 48:22 nasema
there is no peace for the wicked, no peace at all.
hamna amani kwa mtu mwovu, mtu ambaye hana Yesu, haijalishi ako na nini,
A man who has not Jesus Christ, no matter what they have, there is no peace for the wicked.
amani la hasha.
Now, let me tell you something before I continue preaching.
Acha nikwambie jambo kabla niendelee.
Everybody hearing me, whether you receive what I'm telling you or not,
Kila mmoja ambaye ananisikiza, ukubali ama ukatae,
your life will never be the same again.
maisha yako lazima ibadilike.
You see, if you hear the truth, even if you don't receive it, truth will eat you up.
Ukisikia ukweli, hata kama hautakubali, ukweli utakukula.
It will eat you up.
Ukweli utakukula.
One day Jesus met a young man, a very rich young ruler.
Siku moja Yesu akakutana na kijana. Kijana alikuwa bwenyenye, akamwambia ukweli.
He spoke to him the truth. The man said, I don't want that truth.
Jamaa akasema mimi sijali, sitaki ukweli.
But the Bible says he went home sorrowful.
Lakini alienenda nyumbani akiwa na hofu, kwa maana ukweli ukija moyoni, hata ukikataa ukweli, kuna jambo litakwambia
Because when truth comes into your heart, even as you reject it, something will be telling you that young man was preaching to you the truth.
huyo kijana alikuwa yukwambia ukweli.
That young man was telling you about the Prince of Peace.
Hiyo ilikuwa ni mfalme wa amani.
Something will be telling you at midnight hour,
Kwa hata katika usiku kati jambo litakwambia unahitaji Yesu.
you need Jesus Christ. And that's why people of Kayole, when you hear the voice of God,
Ndio maana watu wa Kayole, ukisikia sauti ya Mungu,
don't harden your heart.
usifanye moyo wako kuwa mawe.
Hallelujah.
Haleluya!
Somebody wave your hands and shout hallelujah.
Jipungie mkono, sema haleluya.
The Prince of
Mfalme wa amani.
His name is Jesus Christ.
Anaitwa Yesu.
His name is Jesus Christ.
Anaitwa Yesu Kristo.
I'm trying to teach you who is Jesus Christ.
Na kufunza kuhusu Yesu ni nani.
Now, Jesus is the way.
Yesu ndiye njia.
John 14 and verse 6.
Yohana 14 mstari wake ni 6.
Please listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
Jesus answered and said,
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, mimi ndiye kweli, na mimi ndiye uzima.
I am the way. I am the truth. I am the life. Listen to me very carefully.
Nisikize kwa makini.
If you want to go to Mombasa
Kama unataka kuenenda pwani na uko hapa Kayole, auenendi barabara utalii,
and you are here in Kayole, you don't go to Outer Ring Road. You don't go to Thika Super Highway.
hata utumii njia ya kwenda Thika,
Even if Thika is super highway,
hata kama hiyo ni barabara kuu,
it will never take you to Mombasa.
haitakufikisha pwani kamwe.
If you want to go to Mombasa, the only way to Mombasa
Ukitaka kwenda pwani, njia pekee ya kwenda pwani ni njia ya kwenda pwani Mombasa.
is Mombasa Road. The same way, if you want to go to God,
Vile vile ukitaka kumfikia Mungu, njia pekee ya kumfikia ni Yesu Kristo.
the only way to God is Jesus Christ. Many times when I go around doing soulwinning,
Wakati mwingi nikienenda kufanya uinjilisti, watu wengi waliambia mchungaji, usinihubirie wokovu.
people tell me, Pastor, don't preach to me salvation. I am a Catholic.
Mimi ni Mkatoliki, Muislamu, Mbaptisto, Pentekoste.
I am a Muslim. I am a Baptist. I am a Pentecostal. Listen to me.
Nisikize kwa makini.
Your church can take you to your pastor,
Kanisa itakupeleka kwa mchungaji tu, lakini kanisa haitakufikisha kwa Mungu.
but your church will never take you to God. Jesus is the only way to God. I tell you, the only way.
Yesu ndiye njia pekee ya kukufikisha kwa Mungu.
So stop telling me you are from which religion.
Usiniambie kuhusu dini lako.
Religion can take you somewhere.
Dini haitakupeleka mbinguni.
Your denomination can take you somewhere.
Dini inakupeleka mahali
Your pastor and prophet can take you somewhere.
na mchungaji anakupeleka mahali, lakini ukitaka kumfikia Mungu,
But if you want to get to God, Jesus is the way.
Yesu ndiye njia pekee.
One day, a man by the name Kenneth Hagin,
Kenneth Hagin siku moja
he went to hell 3 times.
akaenenda kuzimu mara 3.
He would go down. There are so many people that have gone to hell.
Kuna watu wengi wameshuhudia jehanamu.
Tomorrow come, I have a special message for you.
Kesho niko na ujumbe, hakikisha umefika.
But today I'm speaking something else.
Lakini hii leo niko na ujumbe pia.
As he was descending to hell,
Kenneth Hagin alipozama kuzimu akaanza kupiga nduru, oh!
he began to shout, hey! Hey! And he said, God, Jesus, I am from the church.
Akasema, Mungu Yesu, mimi ni mtu wa kanisa, naenda kanisa, mimi nimebatizwa.
I go to church. I am baptized. And Jesus never answered.
Yesu hakujibu.
The more he shouted,
Vile vile endelea kupiga nduru, alizama zaidi mpaka akafika mahali ambapo joto ilikuwa imekithiri na pepo kubwa likaja kumchukua,
the more he went down until he got to a place where there was so much heat and a big demon came to pick him, to open the gate for him to go and roast.
limkaribisha ili akaungue.
That's when Jesus called from heaven.
Ndio maana Yesu akaitana toka mbinguni.
He heard a voice.
Alisikia tu sauti akafikiri ni Yesu, na akaitwa akarudishwa.
He assumed that it was Jesus Christ. And he was recalled back. He was in the hospital and the doctors had confirmed that he is dead.
Alikuwa hospitalini na madaktari wakahakikisha kwamba jamaa ameaga.
That time as he was going to hell,
Wakati yule alipokuwa nazama kuzimu,
then the spirit came back and entered the body.
roho akamjia akarudi mwilini wake, na Mungu akamwambia, nataka uende waambie watu, kanisa haikuokoi, ubatizo hauokoi,
And God told him, I want you to go and tell the people, the church cannot save you. Baptism cannot save you. Only Jesus Christ can save you.
Yesu pekee anaokoa.
And that's why Mama was singing to us today.
Ndio maana mama ametuimbia leo, dini haikuokoi, kanisa la hasha.
Dini haiwezi kukuongoza. Kanisa haiwezi kukuokoa. And there are so many miserable people in Kenya.
Na kuna watu wanasumbuka hapa Kenya na wanajaza kanisa, lakini hawajamkubali Yesu ng'o.
They go to church, but they have never given their life to Jesus. It's miserable. But today, I came to preach to you about Jesus.
Inasumbua. Lakini hii leo nimekuja kukuhubiria kuhusu Yesu.
Jesus is the way to God.
Yesu ndiye njia kwa Mungu.
Receive him today.
Pokea leo.
Forget about these religious things.
Sahau mambo ya dini.
You can be going there every day.
Unaweza enda pale kila siku, Naweza piga magoti kila siku, lakini ni mpaka mpokee Yesu unaenenda kuzimu.
You can be kneeling every day. But until you receive Jesus Christ, you're going to hell. But I declare in Kayole,
Lakini natangaza hapa Kayole, hamna yote ananisikiza tena na kuzimu katika jina la Yesu.
nobody hearing me shall go to hell in the name of Jesus. Hallelujah!
Haleluya!
Are you still here? If you're here, wave your hands and shout, I'm here.
Kama wanisikia niseme nipo.
I am here.
Tupo ama hatupo?
Let me give you another one.
Wacha nikuhadithie tena.
Jesus is the only one who can destroy the works of the devil.
Yesu ndiye pekee anaangamiza kazi za shetani.
1 John and chapter 3 and verse 8.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8.
I'm about to finish, and I pray for the sick and I pray and I bless your family.
Niko karibu kutamatisha alafu niwabariki.
He who sins is of the devil,
Yeyote anaishi maisha ya dhambi ni wa shetani.
for the devil has sinned from the beginning.
Kwa maana Yesu ni mwenye dhambi tangia mwanzo.
For this purpose, Jesus Christ came to destroy the works of the devil.
Shetani kwa hii kusudi Yesu Kristo akaja kuangamiza kazi za shetani.
What is the works of the devil?
Kazi za shetani ni gani?
Immorality is the works of the devil.
Zinaa ni kazi ya shetani.
People are not born bad.
Watu hawakuzaliwa wakiwa waovu.
We were born very nice.
Tulizaliwa tukiwa watu wema.
Let me tell you, even Toyota company,
Acha nikwambie, hata kampuni ya magari ya Toyota
if they make a Toyota brand,
wakitengeneza gari ya Toyota, mteja mmoja tu alalamike,
then one customer complains and say the brakes are not good,
asema breki zake ziko na shida,
they will recall all the vehicles they have made during that season
wataitisha magari yote ambayo yametengeneza majira yale, kwa maana wana meka.
because they are protecting their brand. If I don't have money, I don't shake.
Nikiwa sina hela niko sawa, lakini hela ikija stima inakuja.
When I get money, I shake. And until I enter into the bar
Mpaka niingie klabuni, nikisha kunywa yote,
and I drink all the money, I told him that is a spirit of alcoholism.
nikamwambia hiyo ni roho ya ulevi.
When I laid up my hands upon him,
Baada ya kumwekelea mkono na kumwombea, jamaa kaanguka.
he fell down. When he woke up, I asked him, what do you feel?
Baada ya kuamka nikamuuliza wahisi vipi?
He told me, I feel very free.
Akaniambia nasikia niko huru.
Jesus came to destroy the powers of Satan.
Yesu alikuja kuangamiza nguvu za shetani,
He came to destroy the powers of alcoholism,
akaja kuangamiza nguvu za ulevi, ushetani, wizi,
Satanism, stealing, gossiping.
masengenyo.
Some ladies can gossip. They have a spirit, a gift from the devil of gossiping.
Wadada wengine ni kama kasuku,
They can talk from morning to evening without stopping.
wanaweza ongea tangia asubuhi mpaka jioni bila kunyamaza.
They even talk about the things they don't even understand.
Hata mambo mengine hawaelewi.
When they are done gossiping their friends, they begin to talk about aerodynamics, and they have no clue. They just talk and talk and talk and talk and talk.
Wakishamaliza kuongea kuhusu marafiki, wanaanza kuongea kuhusu ndege na hawajaingia ndege ngo.
It's called the spirit of talking.
Ni roho ya masengenyo.
Some of us, we are watching pornography.
Wengine hapa tunapendana na zinaa, wengine hata hatushukuru.
Some of us, we don't give thanks at all. Listen to you. God has been keeping you Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday.
Mungu amekudumisha juma lizima wewe,
And you can't even go for 2 hours in church on Sunday to tell him thank you.
na hata kanisa huwezi enda masaa mawili kumshukuru.
Let me tell you, I'm going to tell you something and don't get angry.
Wacha nikwambie kitu na usikasirike.
You are a very bad person. Very bad person.
Wewe ni mwovu, mwovu, mwovu.
Yeah, God keeps you Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday.
Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, hata Jumapili masaa mawili hawezi pea Mungu.
And Sunday for 2 hours only. You can't go to tell him, thank you for causing my heart to beat every day.
Hata huwezi ambia Mungu asante ya kwamba moyo wako unadunda.
People of Kayole, you think it is your alarm that has been waking you up.
Watu wa Kayole, unadhani ni alarm huwa inakuamsha?
Take the alarm to the mortuary
Peleka alarm pale chumba cha kuhifadhi mauti,
and see whether the alarm is going to wake up those people.
uone kama itaamsha watu wa meng'ethia huko.
It is God who has been waking you up.
Ni Mungu anakuamsha.
You better go to church and begin to give him the praise and thank him.
Enda kanisani umsifu Mungu. Enda kanisani.
At the Sunday is the time we wash clothes.
Ati Jumapili ndio unafua manguo.
Sunday ni wakati wa kuosha kamisi.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ati Jumapili
Hakuna kitu kama hiyo.
ndio unaosha za ndani.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ati Jumapili ndio unafua za ndani.
Sunday is the time you take your Harrier.
Ati Sunday unachukua gari lako.
And you say, I want to wash my Harrier on a Sunday morning.
Ati Jumapili asubuhi unaosha gari.
God gave you the power to buy the Harrier.
Mungu akakubariki na hilo gari.
And you can't go to tell God thank you.
Na sasa huwezi enda kumwambia Mungu ni asanti.
The Bible says you shall remember the Lord your God.
Biblia inasema utakumbuka Mungu wako.
For it is he that gives you power to make wealth.
Ni yeye anakupa nguvu za kupata mali.
Some of us on Sunday, is the time we take our girlfriends.
Wengine wetu Jumapili ni wakati tunapeleka wapenzi wetu.
We take our girlfriends and say, hey, Sunday.
Nasema Jumapili tunapeleka wapenzi.
Sunday morning.
Jumapili asubuhi
And you walk like this.
unatembea kwa maringo.
You walk like this. And you are taking her out.
Unatembea kwa maringo.
You are taking her to Kempinski, Kempinski, Kempinski.
Tunampeleka Kempinski.
When you get there,
Ukifika pale Kempinski
with your girl, you say, bring what?
na kipenzi chako.
Viceroy, bring Viceroy Billy. With your girlfriend, with your girlfriend.
Kwa wale hawale Viceroy ni machozi ya simba.
And after you drink,
Mkishalewa,
you tell her, you know what?
amwambia bibi, wacha tuenende chumbani, tuenende chumbani.
Let's go to the room. Let's go to the room. Instead of going to church, you are going to fornicate. May the Lord have mercy on you. May the Lord have mercy on you. May the Lord have mercy on you.
Badala ya kwenda kanisani unaenda kuzini wewe. Mungu akurehemu.
Do you still love me, people of Kayole?
Watu wa Kayole tunapendana bado.
Shout hallelujah.
Sema haleluya.
But I'll tell you something.
Acha nikwambie kweli.
We are not bad people.
Si ati sisi ni watu wabaya.
We are not even fornicators.
Hata si ati sisi ni watu wa kuzini.
We are not even drunkards.
Si ati sisi ni walevi.
We are not even liars.
Si ati sisi ni waongo.
There is a spirit of the devil that is trying to make us who we are not.
Kuna kapepo ambako kanatufanya vile hatufai kukua.
Some of us, we beat our wives.
Wengine wetu wake zetu tunawalima.
One day, a lady entered my office.
Siku moja dada mmoja akaja ofisini.
She was having her heart was like this, broken.
Alikuwa na plasta mkononi imefungwa pale shingoni.
I asked her, sis, nini mbaya?
Nikamuuliza, dada, shida gani?
Mkono wako umefanya nini?
Mkono shida gani?
She told me it is my husband.
Akaniambia ni mume wangu.
I said, your husband did what?
Akafanya nini?
My husband came home,
Akaja nyumbani
found out that I had not cooked or something like that.
akakuta nilichelewa kupika.
He beat me and broke my arm.
Akanitandika na akanivunja mkono.
I asked her, are you married to a tiger?
Nikamuuliza, kwani nimeolewa na chui?
Is your husband a tiger? Is your husband a lion?
Kwani mume wako ni simba?
Is your, oh, I mean, because I've never even had a lion break another lion's heart.
Hata simba havuji simba mwenzake mkono ama mguu.
Then I discovered the devil has taken over that husband.
Nikatambua shetani ameshaingia yule mme.
But I'm glad to let you know, Jesus Christ came to destroy the powers of Satan.
Ningetaka ujue Yesu alikuja kuangamiza kazi za shetani.
Hallelujah.
Haleluya!
How many people are welcoming Jesus in Kayole? Wave your hands and shout hallelujah.
Wangapi wanamkaribisha Yesu Kayole? Pipungie mkono.
I'm going to tell you something.
Ajaribu kueleza jambo.
This will be your best Christmas.
Hii itakuwa ni Krismasi yako ya spesheli.
Because you shall eat Christmas in Jesus Christ.
Kwa maana utakula Krismasi ukiwa ndani ya Kristo.
Some of you, the enemy has been planning
Wengine wenu shetani amewapangia ya kwamba hii Krismasi
during this Christmas for you to be shot dead as you steal.
ati ukufe, utapigwa risasi ufe.
Others, the enemy is planning
Na wengine shetani amewapangia
as you are traveling and you are drunk,
ukisafiri kama wewe ni mlevi
you shall have an accident and die.
utakuwa na ajali uage.
But I hear the Lord say, I'm going to save them, and the plan of the devil shall be aborted.
Lakini Bwana anasema nitawaokoa na mpango wa shetani nitauharibu.
Hallelujah.
Haleluya!
I'll give you the last one.
Ya mwisho,
Because I want us to go home and eat tilapia, And ugali and sukuma wiki.
ili tukaenene nyumbani tule samaki na sima.
Who is Jesus Christ?
Yesu ni nani?
Jesus is the sacrifice for our sins.
Yesu ndiye dhabihu ya dhambi zetu.
Jesus is the sacrifice for our sins.
Yeye ndiye dhabihu ya dhambi zetu.
John 15 and verse 13.
Yohana 15:13.
Greater love has no one like this,
Hamna yeyote ako na upendo mkuu kama huu,
that he laid down his life for our sins, for our lives.
ya kwamba alitoa maisha yake juu yetu.
People of God, we have one called Jesus Christ.
Watu wa Kayole, tuko na mmoja anaitwa Yesu Kristo.
Some of us, our friends cannot even sacrifice anything for us.
Marafiki wengine wetu hawezi toa chochote kwa ajili yetu.
Some of you, if you call your friends at midnight, they can't even pick your calls.
Wengine ukiwapigia usiku kati hawawezi chukua simu yako.
There is one called Jesus Christ.
Kuna mmoja anaitwa Yesu Kristo, yupo juu yako, alitoa maisha yake juu yako.
He's available for you. He sacrificed his life for you. One day, I don't know, I feel like giving you one story.
Siku moja,
How many people want me to give you one story? Just one story. Wave your hands.
hadithi moja pekee nataka niwahadithie mara mwisho.
I feel like giving you one story. One day,
Siku moja
there were an American couple.
kunao jamii ya Marekani, mme na mke
Now, they were living in America.
wa Marekani wale, alikuwa na mtoto mchanga, lakini huyu kijana mchanga
They had a small boy. But the small boy had the eyes of a Chinese.
alikuwa anakaa Mchina.
So I didn't know that even in America, kuna mchongoano.
Sikujua Amerikani kuna sarakasi.
I only thought mchongoano is in Africa, especially in Kenya and Kayole especially.
Nilidhani mchongoano imekithiri Kayole.
You know what is mchongoano? Yeah, I mean where you chongoa, you tell somebody something to mock them.
Mahali unamkejeli mwenzako.
So they used to look at this young boy
Walikuwa wanaangalia huu mwana.
and he used to tell him, hey, macho yako jo, macho yako, tukiangalia wazazi wako, macho hazifanani. So lazima kuna story about hatujui. There's a problem somewhere.
Huo mtoto alikuwa anaambiwa wewe na wazazi hamfanani, kuna jambo ambalo halieleweki.
Because the parents are Americans.
Maana wazazi ni wa Marekani,
But this boy looked like a Chinese.
lakini huyu mtoto alikuwa anakaa Mchina.
When the boy got to the university, he decided it's time for me to know the truth.
Mtoto alipofika chuo kikuu akaamua leo ni leo, asemaye kesho ni mwongo.
So during vacation,
Walipoenenda pashu kufunga shule, akachukua babaye,
he went and picked the father. He picked the father. He said, Daddy, you must tell me the truth.
akamwambia dadi, lazima uniambie ukweli.
You must tell me the truth about my life. How comes your eyes are straight, but mine are fantastic?
Mbona macho yako imesimama lakini yangu inazimzima?
You must tell me the truth.
Niambie ukweli.
Some of you, when you look at your parents and look at yourself, you have a lot of question marks. May the Lord bless you in the name of Jesus Christ.
Wengine wetu ukijiangalia na uangalie wazazi uko na maswali 100.
So he said, Papa, you must tell me the truth.
Mungu akubariki. Akamwambia baba, ukweli lazima uje.
So the father told the son, pick the seat and sit down.
Baba akamwambia mwanawe, chukua kiti ukae chini nikwambie ukweli.
I was waiting for you to ask the question.
Nilikuwa nangojea uulize hilo swali.
Then he told me, you know what?
Akamwambia wajua nini?
One day, we used to live in Korea.
Siku moja tulikuwa tunaishi nchi ya Korea.
It's a true story I'm giving you now.
Hadithi ya kweli na kuhadithia.
And there was battle between North Korea and South Korea.
Vita ikaibuka baina ya Korea Kusini na baina ya Korea Kaskazini.
So we jumped into the jeep. The parents were pastors.
Wale wazazi walikuwa wachungaji.
We jumped into the jeep and we began to drive away, to run away from the war.
Tukaingia ndani ya gari, tukaendesha ili tuondoke vita.
As we were driving, we got to a place where there was a bridge.
Tulipokuwa tunakimbia usalama, tukafika darajani.
When we got to the bridge, we began to hear a child cry
Pale darajani tukasikia mtoto akilia chini ya daraja.
under the bridge. We said, let's go under the bridge.
Tukasema aha.
Now the wife told the husband, we cannot continue. We must go and check the child.
Mkewe akamwambia mumewe, tutaendelea mpaka tuende tuangalie yule mtoto.
But this man called pastor, he said, no, we are going to be caught by soldiers. Let's go.
Mumewe akamwambia hapana, wajeshi watatufikia, tuenende.
But mothers are very nice. The mother insisted. The lady insisted.
Lakini mama akawa na huruma zaidi,
So when they went down under the bridge,
wakaenenda chini ya daraja.
this was the story.
Hii ndiyo hadithi.
They found actually the mother of this boy,
Wakakuta mama haswa wa huyu mtoto ambaye alikuwa ni Mkorea.
who was a Korean. This is what happened.
Ilifanyika
When the battle became too bad,
wakati vita ilizidi, alikimbia akafika darajani, kwa maana alikuwa na mimba, akaanza kutaka kuzaa, akaenda chini ya daraja na akazaa ule mwana.
she ran away. When she got to the bridge, because she was pregnant, she got contractions. She went under the bridge and she gave birth to the baby. When she gave birth to the baby, because it was during winter, very cold,
Na baadaye, kwa maana ilikuwa ni wakati wa barafu, akatoa nguo zake zote, akamfunika ule mtoto,
she removed all her clothes. She covered the baby. Then she coiled herself around the baby.
alafu akajikunja juu ya ule mtoto, na kwa sababu barafu ilikuwa imezidi, akaaga dunia.
And because it was very cold, she freezed to death. But the child was warm.
Lakini mtoto alikuwa na joto.
So when they went down the bridge,
Walikofika pale chini ya daraja, wakakuta mtoto yu hai, lakini mama aliaga.
they thought the baby was alive, but the mother was dead. When the young boy heard the story,
Wakati mwana alisikia ile hadithi, akalia,
he cried. He said, take me to that bridge.
akasema nipeleke pale kwa lile daraja, nataka kwenda katika lile daraja, nataka niende niheshimu mamangu.
Take me to that bridge. I want to go and honor my mother. He went to that bridge. He was taken by the father from America to Korea.
Baba akaenda mpaka Korea, akatoa nguo zake na akaanza kulia na akahofu mamake.
He removed his clothes and began to wail and mourn the mother. Hear me, people of Kayole.
Watu wakaona, nisikize, Yesu Kristo alitoa nguo zake akaenenda msalabani, akasema nitakufa kwa ajili yao, nitakufa kwa ajili ya watu wa Kayole.
Jesus Christ, he removed his clothes, went to the cross. He said, I'll die for them. I'll die for them. I'll die for them. The same way this mother died for this son to live.
Vile vile huyu mama alikufa ili mtoto aishi.
Jesus Christ, he died on the cross to die for your sin.
Yesu Kristo alikufa msalabani uchi ili afe juu ya dhambi zako.
He died on the cross.
Alikufa msalabani akawa laana ili ubarikiwe.
He became a curse so you can enjoy the blessing. It was you who were supposed to die.
Ilikuwa ni wewe ambaye alikuwa ulifaa ukufe, lakini Yesu Kristo akaja duniani akakufa, akasema nitakufa, nitakufa kama ningekuwa wewe.
But Jesus Christ, he came on earth. He said, I'm going to die. I'm going to die. If I were you, the same way this young boy said, take me to Korea
Vile vile huu mtoto alisema nipeleke Korea pale chini ya daraja, mimi ningesema nipeleke msalabani, nipeleke chini ya msalaba, nataka kuheshimu yule ambaye alikufa juu yangu, nataka nitoe maisha yangu kwa yule ambaye alikufa juu yangu.
under the bridge, I will say, take me to the cross, take me to the cross, take me to the cross, take me to the cross. I want to honor the one who died for me. I want to give my life for the one who died for me. What can wash away my sin?
Nini naweza niosha dhambi?
Nothing but the blood of Jesus.
Ni damu ya Yesu pekee.
What can make me well again?
Nini chaweza nifanya mzima tena?
Nothing but the blood of Jesus.
Ni damu ya Yesu pekee.
It is Jesus who died for you.
Ni Yesu pekee ambaye alikufa juu yako.
Listen to me.
Nisikize kwa makini.
That's how I conclude.
Natamatisha sasa.
If you don't want to receive Jesus,
Kama hutaki kumpokea Yesu, sawa tu.
it's okay. But one day when you argue in heaven,
Lakini siku moja utaenda kubishana mbinguni.
God will drag me from my cabin in heaven because I'll be seated among the front seats in heaven.
Nitakuwa kiti cha mbele pale mbinguni, Mungu ataniita.
I'll be sitting just next to God, so that once in a while I just do God like this. Niaje, niaje, niaje. And then God can tell me, E, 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 E. Yeah.
Nitakuwa pale mbele na mgotea sagodi, aniambie kuja.
So when you argue with God,
Ukibishana na Mungu, ukibishana na Mungu
when you argue with God, you come and drag me from my seat.
atakuja aniambie we kuja,
And you come and cause me to start.
na nifanye nisimame mahala utakuwa.
Then he's going to ask you, do you remember this man?
Atakuuliza, unakumbuka huyu ndugu?
Then because in heaven memories are perfect,
Kwa sababu mbinguni utakuwa unakumbuka kila kitu.
you pretend that you don't know me.
Utaanza kukula mdomo.
Nilimwona wapi? Then your memory will be ringing, Pastor Dan, Pastor Dan, Pastor Dan, Pastor Dan.
Alafu kumbukumbu lako litapiga kengele likisema mchungaji Dan.
Then God will ask you, I sent him to come and tell you what Jesus did for you.
Lakini Mungu atakuuliza, nilimtuma aje akwambie kile Yesu alikufanyia.
What did you do with that message?
Ulifanya nini na ule ujumbe?
Then before You answer, demons will come and pick you and take you to hell.
Alafu kabla ujibu, mapepo yatakuinua yakupeleke kuzimu.
But today, I decree that will not happen in the name of Jesus Christ.
Lakini leo natangaza hilo halitakufanyikia katika jina la Yesu.
It will not happen in Jesus' name.
Halitakufanyikia katika jina la Yesu.
You shall receive Jesus Christ.
Utampokea Yesu Kristo.
Hebrews 2 and verse 3.
Waibrania 2:3.
How shall we escape if we neglect the gift of Jesus?
Tutaepa vipi tukikataa kipawa cha Yesu?
He is the Savior of the world.
Yeye ndiye mwokozi wa ulimwengu.
He is the one who destroys the devil.
Yeye ndiye anaangamiza shetani.
He died for our sins.
Alikufa juu ya dhambi zetu.
Is there any other hope?
Kuna tumaini lingine kweli?
If we receive Jesus Christ, we are doomed.
Tukimpokea Yesu Kristo, tukimkataa Yesu Kristo tumeisha.
If we receive Jesus Christ, whether you go to church or not, if you refuse Jesus Christ, how shall we escape?
Tukimpokea Yesu Kristo, hata kama huendi kanisa, ukimkataa Yesu utaepuka vipi?
How shall we escape?
Utaepuka vipi?
Whether you are the greatest man on earth
Hata kama wewe ni mtu mkuu duniani, hata fukara,
or very poor, what shall it profit a man if he gains the entire world
itakufaidi vipi ukipata ulimwengu mzima na upoteze nafsi yako?
and you lose your own soul? It's time to receive Jesus.
Ni wakati wa kumpokea Yesu.
It's time to receive Jesus.
Ni wakati wa kumpokea Yesu.
It's time to receive Jesus.
Ni wakati wa kumpokea Yesu.
Somebody wave your hands everywhere.
Kila moja punga mkono juu.
Today, so many people are receiving Jesus Christ.
Leo hii watu wengi wanampokea Yesu.
How shall we escape
Tutaepuka vipi tukikataa kipawa cha Yesu Kristo?
the gift of Jesus Christ? For God so loved the people of Kayole
Mungu aliwapenda watu wa Kayole na kwamba alipeana Yesu ili alipie dhambi zao.
that he gave Jesus Christ to pay for their sins. Jesus, send your power of salvation.
Yesu Kristo, tuma nguvu zako za wokovu.
Jesus, deliver everybody in Kayole.
Yesu, komboa kila mmoja hapa.